Stori za kina ndani ya Sport Box.
Young Africans wamepeana mkono kwa heri na kiungo Mrundi Gael Bigirimana, lakini hadi hivi sasa hawajatoa taarifa iliyosema wameachana naye. Nafasi yake huenda ikawa imechukuliwa na beki kitasa Mamadou Doumbia kutokea pale nchi ya Mali, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimeweza kujitokeza. Kwa Gael Bigirimana, hiki sio kitu kipya zaidi ambacho kilikuwa kikitarajiwa kuweza kujitokeza. Ni kama alikuwa tayari kwenye maandalizi ya kiwango cha juu zaidi, kwa sababu ni moja tu, pengine hakuwa na msaada katika timu ya Young Africans, na kama timu ilikuwa inapata matokeo pasipo kuweza kutegemea nguvu zake zaidi, na kwa sababu alikuwa na msaada, maana yake alikuwa hana nguvu ya kuweza kuisaidia timu kama ambavyo timu yeye mwenyewe imeweza kumsaidia kumpa profile kubwa na watu wengine wakaweza kufahamu zaidi katika mambo mbalimbali kwenye hiki ambacho kinazungumzwa. Lakini sidhani kama anaweza akawa na cha kupoteza ama kujutia kwa jinsi ripoti na mambo mbalimbali anazungumza na alivyoondoka. Jamaa atakuwa amepanda zake ndege pale uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuangalia namna ambavyo anaweza akarejea nyumbani kwao Burundi pale akiwa mzigo wake bila shaka atakuwa ameupokea. Lakini kwa mujibu wa taarifa Mundu, taarifa za shoka hizi zinadai kwamba Young Africans thamani ambao walikuwa wamekubaliana ya kuvunja mkataba na Gael Bigirimana ni kiasi kisichopungua shilingi milioni 700, na uongozi umekubaliana na Gael kumlipa kwa awamu, yani wanalipa, wanafanya installment payment, yani kwa awamu mzigo unaingia, mzigo unaingia, na mwisho wa siku mambo yanakaa super zaidi na zaidi.
Ndiyo.
Kwa tayari Gael Bigirimana anao mkate wake Omari katika hiki ambacho kinaongezeka zaidi. Ni kama Yanga imeweza kumsaidia pia kuendeleza kuikuza profile yake yeye katika soka la Tanzania. Ni dhahiri profile ya Newcastle United itaendelea kumnufaisha zaidi Mwamba kwa namna ambavyo mazingira yanaonekana.
Kwa mazingira yalivyokaa ni dhahiri shairi kwamba kwanza wakati anakuja kuna mengi ambayo yalizungumzwa, ila bahati mbaya tu kwa Gael Bigirimana ni kwamba hajaperform vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa ama watu walikuwa wanategemea. Hicho ni cha kwanza. Lakini kama angeperform walau kwa nusu tu ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, inawezekana sasa hivi kungekuwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Ujiko ungekuwa ni mkubwa, profile pia ingewezekana ingekuwa kubwa zaidi hata kwenye ligi yetu ya Tanzania, ijapo tayari imeshakuwa kubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye kacheza EPL na kaja kucheza NBC Premier League. Hiyo ni kubwa. Sasa milioni 700 kuzilipa ni kutokana na profile ya mchezaji. Yaani katika makubaliano hayo mimi siamini kwamba yalikuwa ni makubaliano kutokana na kiwango cha mchezaji, ila yalikuwa ni makubaliano kutokana na profile ya mchezaji, kwamba ya wasifu wa mchezaji, amecheza wapi, kafanya nini, katengeneza kitu gani.
Kwa maana ya wasifu binafsi ya
Hicho ndo kilikuwa ambacho kimetokea. Lakini ataendelea kufanya vizuri ama anaweza akapata timu pia nyingine. Ametoka kule kaja kucheza Young Africans. Yanga sio timu ndogo, Yanga ni timu kubwa pia, wapo mashindano ya kimataifa, kombe la shirikisho, lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri hasa kwenye ligi ya Tanzania. Ndo kwanza wamerejea pia kwenye mashindano ya kimataifa kuona namna gani wanaweza kafanya vizuri. Kwa hiyo profile ya kwake ama wasifu kutoka Yanga unaweza ukampa kwenda kwenye sehemu nyingine, ijapo uongozi bado haujabainisha, ila kipiga yale mahesabu yetu yale na yale masomo makubwa yale, unaona kabisa kichwa mtu ameliwa.
Kabisa. Wasifu binafsi Kimwaga wa Gael Bigirimana inawezekana umembeba na utaendelea kumbeba zaidi, na tunakubaliana kwamba Yanga walipomsajili ni kama wao walikuwa wanautizama zaidi wasifu wake binafsi na walikuwa na ile taswira kubwa zaidi ya kiungo Gael Bigirimana akisumbuana na kina Steven Gerrard, akina Thomas Rosicky, akina Frank Lampard wakati huo kwenye ardhi ya Malkia pale nchini England. Na hii kama tunakubaliana kwamba inawezekana ndio imewahukumu hii, kwa sababu aliamini kwamba inawezekana profile yake ikaje ikaleta matunda hapa Tanzania.
Yes, and of course ukija kuangalia ni moja kati ya vitu ambavyo vimewahukumu Young Africans, wasifu wa Gael Bigirimana kwamba ni mchezaji ambaye alipita EPL, kuna klabu ya Newcastle akacheza kama jinsi ambavyo umezungumzia wewe na mambo amebuma.
Mimi siku zote huwa napenda kusema kwamba usajili wa Gael Bigirimana pengine ulikuwa ni kama usajili wa kumuumiza Saido Ntibazonkiza, ambao pia ni mmoja kati ya mchezaji na profile kubwa sana. Alicheza kule Ufaransa na profile yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa na virate hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba unaenda kuona ni mchezaji ambaye kuweza kuclick moja kwa moja kuweza kuingia kwenye mifumo ya club ya Young Africans. Kwa hiyo kitu ambacho kilimbeba zaidi Gael Bigirimana ambacho kinambeba mpaka sasa hivi ni profile yake, ambayo kwa sasa hivi watu wabidi vilabu kutokuangalia hiyo kitu. Yaani masuala ya kuangalia profile eti mchezaji amecheza sehemu gani umwende Tanzania ni vitu ambavyo hamna. Labda in terms of business ama kufanya ile engagement katika club inaweza kuboost kwamba Young Africans washasajili mchezaji ambaye anacheza Newcastle United na sio katika mlengo mzima wa kunufaisha wewe katika kitu ambacho unakihitaji hasa katika talanta. Ni mara chache sana wasifu unaweza kumbeba mtu katika masuala mazima kwenye pitch, kwa maana kucheza kama jinsi ambavyo tulishuhudia kwa mtu ama tunavyoshuhudia kwa Saido Ntibazonkiza, lakini kwa Gael mambo yameenda kombo.
Nakumbuka wakati Omari uongozi wa Yanga unamtambulisha Gael Bigirimana, mashabiki wengi sana wa klabu ya Yanga walionekana kukejeli upande wa pili kwa kutumia picha za mchezaji huyo wa zamani wa Newcastle United kuweza kushangilia zaidi, wakiamini kwamba inawezekana akaja akajibu maswali mazuri zaidi ndani ya kiwanja, lakini kwa bahati mbaya maswali yamekuwa mengi zaidi na majibu yamekuwa machache zaidi kutokana na uainisho ambao umekuwepo katika hiki ambacho kinaonekana zaidi, na ndio maana alisajiliwa, picha zake zikatamba, watu wakawa wanaweka mzigo kila mwezi, fedha nyingi zinaingia kwenye mshahara, lakini malipo kwenye pitch, kwa maana eneo la kuchezea, yameonekana kuleta changamoto zaidi ndani ya kiwanja kwa Gael Bigirimana, na mwisho wa siku uongozi inabidi umle kichwa, kwa sababu wengine tayari wameshacheza, lakini still wao mpaka sasa hivi, maana ukimwangalia Jesus Moloko amecheza, si ndio?
99.
Ndio.
Tuisila Kisinda amecheza, maana yake yupo. Bernard Morrison tunafahamu changamoto ambayo amekuwa nao na ni ngumu sana wananchi kuweza kuachana naye kwa sasa hivi. Ambaye amesalia, ambaye ndo wa 13 sasa ni Gael Bigirimana, ambaye taarifa za kikachero zinaeleza kwamba kichwa chake ni mali ya uongozi wa Young Africans hadi hivi sasa katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Walichokifikiria Young Africans kukipata kutokea kwa Gael Bigirimana hawakuweza kukifanikiwa. Ni sana kusema kwamba inawezekana kuna deals, yani kuna mchezo mchafu hapa wa udalali ulifanyika ili upande fulani kuweza kunufaika kutokana na hizi deals ambazo zimekuwepo kwa hizi timu zetu kubwa za Tanzania.
Vipigo cha juu
Maana wao kuvunja mkataba na kumlipa mtu milioni 200, 300, 400, 500, 700, yani sio jambo geni sana kwao.
huwa zinatokea hizi changamoto za kupigwa cha juu, si ndio? Kwenye hii issue inawezekana kweli wamepigwa, na kuna muda timu zinafanya usajili pengine kutokana na mhemko. Hiyo lugha nyepesi inaweza ikatumika vile kwamba labda mchezaji fulani ameondoka, tunafanya usajili pengine kumkomoa, kumuonesha tunaweza, ama kuchukua mwenye profile kubwa. Kimwaga amezungumzia hilo eneo pia kwamba inawezekana ilikuwa ni kulipa kwamba umeondoka Ntibazonkiza ambaye alicheza ligi 1 ametoka, tunaleta ambaye kacheza EPL, na EPL ndio ligi ambayo inatajwa kuwa ligi pendwa, lakini pia ambayo ina ushindani mkubwa. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia kwenye usajili kuna muda mtu anakuambia tu mchezaji fulani ni mzuri, lakini akienda kwa mchezaji anamwambia bana, mimi nimekutafutia timu wana milioni 200, ukiupiwa kwa 250 ni za kwangu. Hiyo pia huwa ipo. Yaani bahati mbaya hizi timu kuna muda zinafanya usajili ama wanafanya usajili watu baadhi, aidha viongozi ama wapenzi wa hizo timu kindakindaki. Mwigulu aliwahi kumpeleka Faisal, si ndio?
Yeah.
Kama angekuwa angefanya vibaya au yeye ndo angeshawishi kwamba bora yeye alimpeleka, nadhani alikuwa ameshasajiliwa kila kitu. What if angeshawishi akasajiliwa na akafanya vibaya, ingekuwa ni hasara kwa klabu. Lakini kwa kuwa Faisal kafanya vizuri mpaka leo hii bado kuna mapambano yanaendelea.
Sio story yeah.
Yeah, so story. Lakini the same katika haya mazingira imetokea sana. Afadhali Gael Bigirimana akacheza michezo kadhaa ya ligi pamoja na baadhi ya michezo ambayo amecheza. Kuna mtu anaitwa Junior Lukosa alisajiliwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Na Simba.
Sijui hata kama aliwahi kucheza hata mechi ya kirafiki, sijui na sikumbuki. Afadhali Peter Mduhwa alicheza hata kwenye ile Simba Super Cup ile kama sikosei, alipata nafasi akacheza.
Hao tu ni wachache ambao nimewataja kwa haraka haraka, lakini ukirejea nyuma unakuta ni wachezaji wengi ambao wamekuwa wanavoletwa na wanavoondoka ni vitu vile tofauti. Simba, Yanga alisajili Gael Bigirimana kwenye eneo la kiungo cha kati, si ndio hivyo? Lakini wakati huo ana Yannick, ana Khalid Aucho, ana Zawadi Mauya. Tuulizane tu kwa kawaida ni wachezaji wenye madaraja tofauti ambao walikuwepo pale. Kumleta Gael Bigirimana inawezekana ilikuwa ni kuongeza thamani ya klabu, itajwe zaidi, lakini pia inawezekana ilikuwa ni kuongeza kwenye wachezaji ambao wana experience. Lakini mimi ni miongoni au ni muumini wa watu ambao mchezaji tu akifika kwenye timu yoyote ya Tanzania akaniambia timu za Ulaya nimezikataa, nimeamua kuja kucheza Tanzania, mpaka hapo mimi sio muumini wake.
Wewe.
Kwa sababu Gaeli alikuja akasema timu za Ulaya zilikuwa zinanihitaji, nimezikataa, nimeamua kucheza Yanga.
Yes, na ameamua kuja kucheza Yanga.
Hapo tu ndo ambapo shida ilipoanzia. Watazame kina somebody alikuwa anaitwa Karimu ama Ibrahim, Karim Konate, si ndio?
Karim Konate alikuwa ASEC Mimosas na Stefan Azizi.
Ambaye alikuwa ASEC Mimosas. Yeye pamoja na Stefan Aziz Ki. Angalia yuko wapi?
Yuko RB Salzburg ya
Yuko Ulaya, in short yuko Ulaya.
yuko Ulaya, yes. Yuko Salzburg na alifunga juzi hapa goli kwenye game ya kirafiki dhidi ya FC Bayern.
Yeah, yuko Salzburg. Yeah, alifunga. Lakini achilia mbali hapo. Tazama wachezaji wengi ambao wanasajiliwa. Kuna mambo hayo tu. Ukiona mchezaji ametoka Ulaya, amekuja Afrika, aidha alikuwa kwenye timu ndogo sana alafu timu iliyomchukua imempa kipunga kirefu.
Ndio.
Watazame wachezaji ambao wanasajiliwa mfano na National Ahly. Unakuta ndio ametoka Ulaya lakini anakuja na mzigo mrefu.
Yeah.
Tazama yule kocha ambaye walimsajili Al Ahly akakaa si miezi miwili mitatu akaondoka. Hakuwa kwenye timu kubwa lakini mpunga ambao alikuwa analipwa ulikuwa ni mkubwa.
Mzigo wa kutosha.
Sasa tuulizane kwenye ligi ya Tanzania, mchezaji akatae kwenda Ulaya aje acheze, aseme nimekataa timu za Ulaya zilikuwa zinanihitaji, nimekuja kucheza Tanzania.
Omari bana, Omari bana.
Toa Yanga, weka timu yoyote, watamlipa shilingi ngapi?
Kwamba amekuja Geita.
Yaani okay, amekuja Geita, analipwa shilingi ngapi? Wakati kina Victoria ni Adebayor sio kina nani tunawashindwa, timu zetu za Tanzania zinawashindwa kwa sababu ya hela. Yule Manzoki si yuko China? Simba si alikuwa anamtaka?
Ndio.
Ameenda China kwa sababu ya pesa.
Mzigo.
Ronaldo ameenda kule Saudia, mzigo na anaishaona kabisa muda umeisha, analipwa fedha nyingi kwa sekunde tu analipwa sijui 150,000 sijui.
Kwa sababu ya mzigo. Kwa hiyo Omari, tunakubaliana kwamba na Kimwaga kuna namna pia hizi kamati za usajili ambazo zamani zilikuwepo au watu ambao wamepewa mamlaka ya kufanya scouting, na sidhani kama tuna scouting kwa zamani, tusije tukaweka hiyo hoja nyingine.
Scouting hatuna.
Maana yake tunapaswa kuhakikisha tunajiridhisha kwanza kabla ya kukamilisha move ama deal ya mchezaji fulani kwenye kikosi, yani ambaye anakuja kujiunga na timu ya Tanzania and whatever, kwa namna ambavyo inaonekana, ili kuepukana na hizi hasara ambazo klabu zetu zinaingia nazo. Ana milioni 700 wazee wangu sio hela ndogo, hata kama unalipa kwa mafungu, yani ni mzigo mrefu mno. Kuna rafiki yangu mmoja hapa ananiambia siku tukiachana na kusajili kwa kuangalia profile ya wachezaji, timu zetu hazitokuwa zikiingia hasara.
Hapana.
Sasa unakubaliana naye
Mimi kwa kweli hapana.
kwamba tukiacha kuangalia profile ya wachezaji,
Profile ni muhimu.
Hata kama ni mchezaji mdogo lazima uangalie profile.
bila shaka atakuwa pengine labda alikuwa anamaanisha current, yani ukiachana na profile ile current performance ya mchezaji kwa muda huo,
Yaani labda yaani kuangalia profile ya mchezaji kuna muda pia inasaidia amefanya nini, amecheza wapi.
lakini current performance, yani ubora wa mchezo ambao alionao kwa muda huo
Hicho ndo cha msingi sasa. Ukoje?
na una nguvu gani, je, anaweza kuingia,
Yeah. Umri wake hivi kwanza kipaumbele cha timu zetu wanaangalia kwanza hivi, wanaangalia umri, wanaangalia uwezo, wanaangalia nini?
itakuwa ni profile.
Kwa kweli.
Kwamba amecheza wapi na wapi, anazurura wapi.
Kwa sababu kwa mfano Ulaya, angalia sehemu nyingi. Bado angalia sehemu nyingi. Ulaya utakuta akisajiliwa kijana mdogo labda miaka 20, 20 na ngapi, mkataba wake utakuta miaka 7, 8. Kuna watu wasajiliwa sana miaka 7, mkataba miaka 7.
Tunaona pia Chelsea wanachokifanya sasa hivi.
Yeah, mchezaji anasainiwa mkataba na miaka sijui mingapi, miaka 5, 6. Wanaamini kwamba Hata kama hatawalipa kwa muda ule, lakini kwa baadaye atawalipa. Lakini kuna ile wanasema short plan, si ndio? Mchezaji anasajiliwa kwa malengo ya muda mfupi, kwamba labda mpaka kufika msimu ujao tuwe tumefanya hiki jambo, inatokea. Lakini sisi sasa sijui, kwa sababu wa miaka 19 utasikia mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Wa miaka 30 utasikia miaka miwili. Wa miaka 20 utasikia miaka miwili. Wa miaka 25 sasa unajiuliza, wanaangalia wenyewe plani yao tu ni kwamba anakuja kufanya nini. Nadhani tuangalie profile, tuangalie pia current form ikoje.
99.3.